Nyota zilikuwa zinang'aa taratibu angani. Kulikuwa na nyumba ndogo ya kupendeza na ya kustarehesha pembezoni mwa kijiji. Ndani ya nyumba hiyo kulikuwa na utulivu mtupu, na katika moja ya vyumba vya kulala watoto watatu wadogo walikuwa wamelala usingizi mzito, pumzi zao ndogo zikichomoza na kushuka kwa mpangilio mzuri. Mwanga wa kwanza wa asubuhi ulipoanza kuchomoza juu ya mapaa ya nyumba, jua likaonyesha udhahabu wake angani na kuiangaza nyumba tena. Ndani ya nyumba, mtoto wa kwanza kuamka alikuwa Amani, msichana mkubwa zaidi. Alifumbua macho akaketi. Aliyefuata alikuwa Timo, kaka yake mwenye umri wa miaka 7, mwenye udadisi mwingi. Alikuna macho yake na mwisho alikuwa Kito, mdogo wao mwenye umri wa miaka 3. Alikuwa amejikunja kama kite. Muda mfupi watoto walielekea bafuni kuanza shughuli zao za asubuhi, lakini lo, hali ikawa vurugu. Usafi ni mojawapo ya mambo muhimu sana unayoweza kujifunza, kukusaidia kubaki na afya njema, kujisikia vizuri na fupua ukiwa na nguvu, alisema kwa upole.
Kama hutonawa mikono unaweza kupata vijidudu vinavyosababisha tumbo kuuma na kuhara.
Akamimina kiasi kidogo cha sabuni mikononi mwao. Timo na Kito walicheka waliposikia sabuni baridi kwenye vitanga vyao.
Tumia sabuni, sugua viganja, nyuma ya mikono, kati ya vidole hadi viwe visafi.
Akaanza kusugua mikono yake na akaonyesha jinsi ya kuosha vizuri kwa sabuni. Watoto walimuiga kila hatua aliyoonyesha. Walipomaliza kuosha mikono,
Alichukua taulo safi na akaanza kukausha mikono yake kwa upole. Ukiacha kupiga mswaki vizuri, unaweza kupata harufu mbaya ya mdomo na maumivu ya meno. Hivyo basi, fuata ninavyofanya. Piga mswaki kwa mizunguko midogo na usisahau ulimi.
Alichukua mswaki na dawa ya meno, aliweka mswaki mdomoni na akaanza kupiga mswaki kwa utaratibu. Watoto walimtazama kwa makini.
Bila kusahau kusafisha mswaki.
Alipomaliza aliosha mswaki wake chini ya bomba la maji na kusafisha mdomo wake.
Kisha safisha mdomo kwa maji safi. Angalia kucha zako, zinaweza kuwa na vijidudu vinavyosababisha magonjwa.
Kisha alichukua kikatakucha, aliwapa kila mtoto kikatakucha chake, nao wakakaa kimya wakimtazama kwa makini alipokuwa akiwaonyesha.
Usiogope, angalia, kata taratibu na usikate karibu na ngozi.
Watoto walikata kucha zao kwa upole, nyuso zao zikionyesha umakinifu mkubwa. Kisha ulikuwa ni wakati wa nywele.
Ukiacha kuchana nywele zako zinaweza kuchafuka au kupata chawa.
Alimpatia Timo chanuo.
Chukua chanuo, anza kuchana nywele taratibu kwa kwenda mbele kisha nyuma.
Na akaanza kumchana nywele Kito huku akimwelekeza Timo jinsi ya kuchana nywele kwa umakini. Walitabasamu kwa fahari walipoona jinsi nywele za Kito zilivyokuwa nadhifu na laini, kisha Timo hufatisha kama alivyoelekezwa na mama.
Kuchana nywele kila siku kunasaidia kuwa nadhifu na kuepuka matatizo ya ngozi ya kichwa.
Amani, Timo pamoja na Kito wanapiga chafya na kukohoa bila kufunika pua na mdomo.
Ukikohoa bila kufunika mdomo na pua unaweza kuambukiza wengine virusi.
Hatimaye mama yao anachukua leso tatu safi, moja kwa kila mtoto.
Tumia leso kufunika mdomo na pua kama hivi.
Akaonyesha kwa wazi akiweka leso juu ya pua na mdomo wake. Watoto wakamwiga mara moja wakijifanya kupiga chafya na kukohoa huku wakifunika midomo yao kama alivyowaonyesha.
Usafi wa mwili ni silaha ya afya njema. Ukiwa msafi unakuwa na nguvu, afya na unajiamini.
Na kuanzia siku hiyo, kila asubuhi ilianza kwa kicheko, kujifunza na upendo. Watoto hawakuwahi kusahau jinsi ya kujitunza kwa sababu mama yao hakuwa amewafundisha kwa maneno tu, bali kwa wema na uvumilivu. Na hivyo ndivyo watoto hao watatu wadogo walivyojifunza usafi bora. Piga mswaki, osha mikono, chana nywele na kumbuka daima, tabia safi huleta moyo wenye afya.